Pelekeni hizo kati basi bwana.
Tutie basi hata moja tukae naye interview.
Oya sopu. Unataka nini?
Ah, mzigo wako anao nani anakuja sasa hivi hapo. Nani Kagoma.
Naona sijui mtandao ulikuwa unasumbua.
Fei, tumerejea leo salama.
Fei Toto, pole na safari.
Hapa tumerejea salama leo, tunaenda kwenye mashindano.
Asante.
Kambi ilikuwaje kule?
Chelewa.
Naelewa, dakika moja tu ni kwa. Fanya haraka basi.
Twende, twende Fei.
Kambi ilikuwaje kule mpaka leo tumerejea nyumbani salama?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurejea nyumbani salama. Kambi ilikuwa nzuri, tulifanya maandalizi mazuri. Leo tunaenda zetu Arusha ili kuendeleza na maandalizi zaidi kwa ajili ya mashindano.
Cha kuahidi wa Tanzania kuelekea michuano ya CHAN.
Sisi cha kuahidi tunaahidi mazuri. Tumejiandaa vizuri na tunaenda kuipambania Taifa Stars ili kufanya vizuri katika mashindano.
Kwamba tumejiandaa kwa muda mrefu na tumepata muda wa kujiandaa. Tunaendelea kufuata maelekezo ya walimu ili kufanya vizuri katika mashindano. Kila tunachopewa na walimu tunaenda kufanyia kazi ili tufanye vizuri katika mashindano.
Safari hii michuano iko nyumbani. Kombe la
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, support ya mashabiki tunaomba sana Benjamin Mkapa. Uwepo wao sisi unatupa nguvu ya kupambana ili kufanya vizuri katika mashindano.
Kuuza ugali.
Eh? Ukipanda nayo utajua kama mimi mwoga sio.
Panda kila siku.
Ah, twende.
Twende turuhusu
Natanguliza maiki yako yo. Ah, kuna mtu anamgea mzigo pale.
Kwa kweli hapana. Eh?
Hawezi akapambania huko.
Sio.
Sisi na mimi
Basi poa damu yangu.
kama pole na safari.
Siwezi kuzungumza dada yangu.
Shaba, tunaongelea timu ya taifa, mmerejea kambini.
Yaani hata timu ya taifa siwezi kuzungumza.
Mbona Shaba tumeongea na wachezaji wengine? Shabalala. Kidogo unazungumzia maandalizi huko Misri, mmekaa siku 10. Yaani kikoje kikosi chenu kwa ujumla? Shabalala. Kikosi kwa ujumla kikoje, mnakionaje? Mmekaa kambini siku 10. Na mmejiandaje kwa michuano ya CHAN?
Tumejiandaa vizuri, Watanzania wajitokeze kwa wingi. Mashindano yanaanza tarehe 2. Maandalizi yanaendelea vizuri, sasa hivi tunaelekea Arusha kuendelea na maandalizi, kwa hiyo kila kitu kitakuwa vizuri. Support yao ndio muhimu sana.
Kiujumla mnaambiaje Watanzania ambao wana hofu na michuano hii, kombe linaweza likaja nyumbani?
Yeah, ndo maana tupo kwenye maandalizi na ndo maana maandalizi yameanza mapema kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Utayari wenu wachezaji kiujumla?
100%. Yaani kilichobakia ni kuhakikisha kwamba mashindano yapo nyumbani, kwa hiyo mashabiki namaanisha Watanzania wote watoe support yao pia kwa 100% tuweze kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunapambania ili kombe liweze kubaki nyumbani.
Shabalala, kumekuwa na sintofahamu huko katika mitandao ya kijamii, na hilo unaliona? Shaba, kumekuwa na sintofahamu katika mitandao ya kijamii, unaliona hili?
No comment.
Kiujumla unazungumziaje?
No comment.
Kikundi kitawanyika ni wajua bado kina Mkunda na Julio. Kuna wazalendo bwana wamekuja kuwapokea. Naomba neno lako moja. Maandalizi ambayo umefanya kule yalikuwaje mpaka sasa?
Hivyo tu.
Kwa wapi? Nageukia huko.
Huku pako sawa.
Hivi.
Kocha, kiujumla maandalizi yakoje huko mlipoweka kambi, cha kuambia Watanzania?
Awali namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumerudi salama, sio baada ya nafikiri camp ya siku 10 Egypt. Ilikuwa ni camp moja nzuri. Nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kile ambacho kilitupeleka kule. So, atmosphere kule dada wewe, watu wameweza kufanya mazoezi, ukitizama patience za wachezaji mmoja mmoja, lakini kwa timu kwa jumla nafikiri ni moja ya camp nzuri na inatia matumaini, sio? Lakini phase ya pili ndio naenda kumalizia Karatu kwa kile ambacho tumejaribu kufit kule. Kwa hivyo tuko vizuri na naamini kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi.
Kiujumla utayari wa wachezaji ukoje katika michuano hii?
Ukiangalia jinsi walivyokuwa wanafanya mazoezi, wanajaribu ku receive zile training, wako physical mentality wako vizuri, sio? Na naamini kwamba tumepiga hatua kama ambavyo mmesema mwanzo. Tutapata mechi tatu za kirafiki Karatu, nafikiri zitatuweka sehemu sahihi. Vipi tunaweza kuanza vizuri mechi yetu ya kwanza, sio?
Cha kuambia Watanzania pia na kuwaondoa hofu.
Waendelee kutusapoti kama ambavyo wametusapoti muda wote. Nafikiri wamekuwa nasi na sisi tunaamini na wametupa kazi kwa ufupi, na tunajaribu kuhakikisha kwamba hii kazi tunaifanya kwa weledi mkubwa, na naamini kwamba inshallah itafanikiwa. Sio?
Kocha,
Maandalizi ya Misri, lakini mnafika hapa mnakwenda tena Arusha kwa ajili ya maandalizi. Huenda hii ikawa ni maandalizi makubwa zaidi kwa sababu michuano iko nyumbani kwetu, na unaweza kuahidi Tanzania timu ya taifa itakuwa na performance nzuri kwenye michuano ya CHAN msimu huu.
Of course nafikiri ndio lengo letu. Kwanza lengo letu ni kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano, na kitu ambacho hatujabahatika kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo tumeshiriki. Lakini cha pili ni kwamba yanafanyika nyumbani mbele ya wapenzi wetu. Kwa hivyo mimi nafikiri maandalizi yetu ya hatua ya mwanzo ya Egypt kwa zile siku 10 yalikuwa ni vizuri kama ambavyo nimeelezea mwanzo. Tuna siku 10 nyingine hapa ambazo tutapata mechi za kirafiki kabla ya kuanza mechi tarehe 2. Mimi niwatoe wasiwasi wa Tanzania waendelee kutusapoti na tunaitengeneza timu na naamini tuna timu nzuri kwa sasa, sio ambayo inaweza kuleta ushindani. Inshallah heri tutashinda michezo yetu.
Shukrani mwalimu.
Asante.